Sita. Tuna moyo wa shukurani, natakiwa kila mtu awe na shukuru kwa kila jambo, kushukuru, kushukuru kwa kila jambo, na tutaendelea kushukuru na tunawashukuru zaidi ni wazalendo. Kile ambacho waga tunakisema kila siku ni kumshukuru mzalendo. Mtu wa kwanza ambaye utakwenda kumshukuru hapa ni mzalendo, alafu tunaweka mtu wa pili ambaye utakwenda kumshukuru ni Rais Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo Beto. Ni mtu wa pili utakwenda kumshukuru, maana ni mzalendo halisi, alikubali kuanza kufanya kazi na wazalendo pamoja. Hiyo tunatakiwa tuendelee kushukuru zaidi, lakini pia tushukuru jeshi letu la FARDC ambalo pia linaendelea kushirikiana na kutoa kazi kubwa pamoja na wazalendo. Tunaendelea kuwashukuru nyote kwa kazi mnaendelea kufanya na kushirikiana. Tulisema juu ya point zero, natumaini nilianzaka kuambia tangu zamani point zero, point zero hiyo tulishamaliza, hatuna tena huko, kwa sababu mliona kazi iliyofanyika kwa point zero. Lakini sai tunawaambia juu ya bilalo mbili kule ni uchafu tulisafisha, lakini watu wako wananiuliza kitu kiliendelea. Mimi sidhani kama tena naweza watumia maimaji, sina haja tena kuwasukumia maimaji, deja maimaji mko nazo juu maimaji zenye nitasukuma ijapokuwa hazitaendana na hizo ambazo mlikwenda kuziona, lakini message ni moja tu, kama kazi inafanyika na FABB wanaendelea kufanya kazi ya Biloze Bishambuke yake Ngoma Nzito, CNPSC inaendelea kufanya kazi yake William Amuri Yakutumba, na makundi mengine yote yanaendelea kufanya kazi kama kawaida. Tushukuru Mungu tu, sina tena budi ya kusema eti mpaka maimaje, mlishaona maimaje hizo zenye niliwasukumia zinatosha, zenye nilituma zinaenda. Kiukweli kazi ni nzuri, na mimi waga nashukuru Mungu kwa sababu message nikiituma pia hata ma media ambazo ziko huko maeneo ya Kinshasa, zile media en ligne ambazo zinaendelea zaidi zinatangaza taarifa zetu. Tunashukuru Mungu kwanza hiyo, kwa sababu taarifa zetu pia zinaanza kufika Kinshasa, kuma media en ligne za Kinshasa. Pia kuna watu walishaanza kuniingilia mwini box, manimero zangu zinachukuliwa kutoka Kinshasa, wanaanza kuniuliza mie tena ndio nakuwa msemaji, naanza kutuma taarifa kwa ambao ziko huko, tunawasukumia kule, wanakuwa wanatangaza taarifa zetu kule. Hiyo ni jambo tunaendelea kushukuru Mungu kwa sababu wanaanza kujua na wanaanza kufuatilia sana vita ambavyo vinapitika huku kwetu. Baraka oh, itabebewa Baraka hivi hivi banashuka. Niliwaambiaka muache kwenye kuko mzalendo. Oh, William alienda Uvira, anaenda ikala Uvira. Niliwaambiaka muache ile. William hata azunguruke aende Kinshasa, aende Dubai, aende wapi, aende kokote Bulaya, anayua iko na wanaume huko. Iko na wanaume, aishaka forme, aishaka maliza, aisha maliza ile. Hana tena probleme na ile. Ni buchafu tu. Yeye ni mtu ambaye anaanza kuona nafanya masensibilisation ili ku population bajene bajiunge sana mkijeshi, bajene mkuye tukwe pamoja mkijeshi, mjiunge mkijeshi, mkuye kazi ifanyike. Vraiment courage bazalendo kwa kazi mlifanya. Natumaini ndoto ile ndoto yenye uko na lota, kuko watu wenye baishaanza lota na kusikia harufu ya Minembwe Centre. Kuko batu walishaanza sikia harufu ya Minembwe Centre, bazalendo kuokipe Minembwe Centre, batu walishaanza sikia ile harufu. Merci, natumaini baliniambia vile eti tuko na sikia harufu ya Minembwe Centre. Unaweza kutuambia nililota niko Minembwe Centre mie. Hiyo ni ndoto ya kweli na itatimia. Deja tuko Mikenge, Mikenge mu mikono ya bazalendo, kazi kubwa ilifanyika na tunaendelea kufanya kazi kama kawaida. Vive CNPSC yake William Amuri Yakutumba, vive vive Biloze Bishambuke yake Ngoma Nzito fa bebe, tunawapenda sana na Mungu awasaidie. Vive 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 FARDC, jeshi yetu ya taifa ya DRC. Mungu azidi kuwabariki, Mungu azidi kuwapatia nguvu. Vive vive jeshi letu la Burundi, Mungu aendelee kuwaona na Mungu aendelee kuwabariki. Asante sana, hiyo ni message nilikuwa nakuja kuwapa tu, mtoe shaka, kazi inaendelea kufanyika. Wamepigwa 47 morts, 70 blessés. Mabunduki njoo yote usiseme, vile usiseme vile. Ile njoo usiseme. Ndugu yangu, sijui kama mimi niko na furaha, mimi mwenyewe niko na furaha kubwa. Niko na furaha kubwa kwa kazi iko nafanyika. Mwache zile audio ziko na circuler usie kama bazalendo bako ma centre ville bako nenda nazunguruka nini, mwache baache bale baseme, bana yua wenyewe bako nasema. Banafikiria ka haut plateau. Unaona hii haut plateau ni ya Kabambi. Hii milima hii Ni akabambi Uvira, Fizi, Mwenga, ni akabambi, ni akabambi, ni akabambi bandugu yangu. Haiko tu unaweza kuwa ngambo moya, wewe unasikia labda unaelemewa ngambo moya, ukisifikirie labda ingine ngambo hakuna baingine bako napigana, bako napigana. Hakuna mtu mwenye anaweza jisifu fasi tulikamata fasi na kupigana, hapana. Kuko watu wenye bako na jisifu na banakamata fasi na wanapigana kweli na kazi inaonekana. Lakini sie batu ya CNPSC ya Kutumba tukwa kinajionesha. Hatumendaki vitu vya kujionesha onesha, hapana. Déjà alishakamaliza mzee Mbeba Maono alishamaliza, alishatia ba porte parole ba mingi, alishakamata mamedia za mingi. Tuko hapa tu tuwatangazie habari, haiko mpaka wajioneshe kile kenye tunaongea na mnakubali kile kenye tunaenda kuongea ni kweli na ni uhakika. Kwa hiyo hiki kenye niko naongea hapa ukamate kweli kutoka ndani ya moyo wako, useme ni kweli kabisa hiki kenye niko naongea hapa, kwa sababu CNPSC haina nafasi yaanze onesha mavideo tu saa nini ona, hapana. Tulishapita kwa ile wakati, ile wakati ilipitaka ya kujionesha. Déjà tunaanza kufanya matendo na matendo ndio sisi sasa tunaanza kuwaonesha ili musikie kile kenye kilipitika kule, sio mpaka wawaoneshe maimaji, hapana. Bilishapitwa na wakati. M23 ilikuwa kana sema iko ku point zero, hatukupataka hata image ya umoja ya M23 kwa ku point zero. Tulianza lomba maimage, mtupatie maimage hata moja, lakini leo tunakamata point zero. Sie tukasema a sie tuko bazalendo na tuko chini ya FARDC. FARDC anza kupeleka maimage, FARDC kapeleka maimage, makundi ingine ishapeleka maimage. Sie maimage zetu zinakuwaka ziko hapo, zinakuwa na jouer role ingine. Unatumaini ngazi za juu zinaonaka maimage zetu, image zetu zinaonaka. Ndio kazi yetu sie kukupatia information yenyewe kwa kweli. Kwa hiyo ndio hivyo bandugu yangu, tuendelee kushukuru Mungu kwa sababu ni mwema na amefanya kazi kuu kwa sababu yetu tupate kuona tena Minembwe. Bale benye bako nasikia harufu ya Minembwe, bako nasikia harufu ya Minembwe Centre, msijali. Natumaini hii mwezi wa pili haitamalizika tuingia Minembwe. Tuendelee kuombea wazalendo wetu na Mungu atubariki. Asanteni sana. Sambaza hii kwa watu wengine wapate kufaidika, sio tu wewe peke. Usiwe mchoyo, uwe na sambaza hizi audio zetu kwa watu wengine wakuwa wanafaidika kusikia, na mkwe mna jiabone ku chaîne yetu ya CNPSC ya Kutumba, mkwe mnapata mainformation za.